Ulianza kufanya kazi na Zuchu kupitia zile dance challenge and then baadaye ukaanza kufanya kazi sasa hivi ukiangalia video nyingi sana za wasanii wa WCB umekuwa unahusika kwenye kuzifanya.
Posti.
Ilo tobo mpaka kufika kufanya kazi na mtu kama Diamond ilikuwaje? Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba kufanya naye kazi sio kitu rahisi.
Kufanya naamini kama nikopo darasani kwanza kwa Zuhura, kwa Zuchu. So ilichukua kama mwaka mmoja kufanya kazi na Zuchu mpaka kukutana na Diamond. So aliona haso zangu pale ndani ya bosi, nafikiri akasema ngoja nikujaribu kwenye show. Yeah.
Na
Ukapewa video kama show.
Yeah.
Okay.
Video yangu ya kwanza Diamond kwa show.
Ilikuwaje? Natamani kusikia.
ilikuwa hard kiasi gani? Ilikuwa ngumu kiasi gani?
Yeah.
Nenda rudi zilikuwaje mpaka kupitisha mawazo, story, script na kila kitu?
Kwa show haikuwa nyingi, yani nenda rudi hazikuwa nyingi kwa sababu ni kama nilienda kwenye wazo lake. Ila kwa video ambazo zimefuata kama kwa Masava ndo nenda rudi kiukweli zimekuwa nyingi zaidi. Yeah, ila kwa show hazikuwa nyingi kwa sababu nilileta wazo jipya.
Of course, yeah.
Yeah.
Of course kwenye Komasava imehusisha directors wengi, lakini pia we ni mmoja kati ya director ambaye ulihusika katika scene au kazi ambazo zilikuwa zinafanyika hapa locally. Lakini pia moja kati ya kitu ambacho kileta mtazamo tofauti ni pale ambapo ulitaja budget ya Komasava ambayo ilionekana sio uhalisia. Pengine ulitaja kwa upande wako katika scene ambazo mlishoot Tanzania, lakini kulikuwa kuna director Dubai huko na sehemu zingine.
Kwa engo yangu.
Kwanza nataka kufahamu hiyo ilileta shida kiasi gani katika kufanya kazi wewe na label ya WCB, cause manager wa Diamond Platnumz Sallam SK Mendes alienda akacomment kile ambacho ulikiongea, kutaja kwamba ni kama milioni 500 hivi na nini, lakini kumbe ni zaidi ya hiyo.
Alikanusha.
Ilileta shida kiasi gani?
Kwa upande wangu hakuleta shida kwa sababu ni kitu ambacho nimekiona mtandaoni. Yeah. Ila kwenye maisha hivi ya kawaida mimi hajanipigia wala hamna kitu. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona kama story tu za mtandaoni.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini unadhani kwa nini ilibidi aende ku clarify pale?
Oh yeah.
Kwa sababu wewe ulizungumza hapo kupitia The Switch na nakumbuka mimi ndo mtu ambaye nilizungumza na wewe na ukataja kile kiasi. Ilikuwaje and then baadaye Salamu akasema kwamba budget uliokuwa umeitaja haikuwa sahihi. So alichokiuliza wewe ni kwamba budget ambayo ulikuwa unataja milioni 500 ilikuwa ni kwa upande wako wewe na sio kwa directors wengine au ilikuwaje?
Yeah. Sio kwa video yote au?
Mm.
Nafikiri swali ni lake zaidi yeye. Mimi nilisema ninachokifahamu na yeye ana engo yake, kwa sababu sio kila kitu mimi nagharamikia. So nilicheza kwenye engo yangu. So
Kwa engo yako wewe ndio ilifikia hicho kiwango.
Yeah.
yeah. So inawezekana ni kweli imepitiliza. Yeah.
Kwa upande wako kwenye budget ya kila kitu ulichokifanya wewe.
Yeah.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.